Hayo yamebainishwa na Kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Mstaafu Marry Longway wakati akizungumza na vyombo vya habari baada ya kuzindua mafunzo kwa maafisa uchaguzi kutoka halmashauri za mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya na Ruvuma.
Tume ni kufuata utaratibu tulioelekezwa kufuata. Katiba inatutaka tufanye nini? Sheria zinataka tufanye nini? Na sheria zimetungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ni kwamba ni matakwa ya wananchi tutekeleze yale. Sawa? Kwamba hatuko huru labda ni kukosekana kwa, ninavyoamini mimi, ni kukosekana kwa neno huru kwenye jina. Lakini kwamba tunahakikisha kila mhusika na swala la uchaguzi anapata nafasi yake.
Katika uzinduzi huo ameongeza kwamba ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maafisa uchaguzi wameapa kufuata sheria za uchaguzi na kutakiwa kuachana na vyama vya siasa.
Kwa hiyo tunawapa shughuli zote ambazo tume ingekuwepo sehemu zote za nchi hii ingeweza ikafanya. Na ndio maana, kwa sababu tume haipaswi kuwa na mwelekeo au mwegemeo wowote wa kisiasa ili iweze kufanya kazi yake kwa weledi unaotakikana. Tunawabidi kuwaapisha viapo hivi viwili vya kuondokana na chama chake kama anacho na kutunza siri. Bahati nzuri kwa mfanyakazi yoyote wa umma, ngazi mbalimbali zina vigezo vya kumtaka afisa yule atunze siri.
Tanzania inatarajia kuingia katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza kufanyika kwa zoezi la uchaguzi mkuu kila ifikapo kipindi cha miaka 5 ya uongozi uliokuwepo madarakani, ambapo tume ya uchaguzi imekaimisha madaraka yake kwa watumishi wa chini kwa wakurugenzi wa halmashauri. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.